Dodoma imejaliwa utajiri wa historia mbalimbali, simulizi ambazo baadhi zinastaajabisha, lakini pia zimejaliwa mafunzo ya aina yake. Na Waswahili wanasema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Katika kufahamu mengi kuhusu kabila la Wagogo aina ya Wanyambwa, mila, utamaduni na desturi zao, ikatubidi kufunga safari mpaka katika kijiji cha Chihikwi kilichopo ndani ya wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma. Wenyeji wa eneo hili ni wakarimu mno, walitupokea na kutukaribisha kwa ngoma ya aina yake. Baada ya kupata ukaribisho huo, tukapata fursa kufahamu mengi yanayovutia na kutofautisha jamii hii ya Wagogo aina ya Wanyambwa tofauti na makabila mengine. Safari hii ilianzia katika mlima Chihikwi tukiambatana na wenyeji wetu. Wapo njiani kuelekea katika mlima Chihikwi, mlima ambao umebeba historia kubwa sana ya kabila la Wagogo aina ya Wanyambwa kizazi kile cha mwanzoni. Upitapo katika kipindi cha masika utakutana na mandhari nzuri ya kijani, huku ukisindikizwa na milio ya ndege wa aina mbalimbali wakilia na kupokezana sauti zao, uzuri wake usioweza kumithilika, wengine wakipendezesha anga kwa kuruka huku na kule wakijitafutia riziki zao za kila siku. Wenyeji wa eneo hili wanasema kuwa mlima Chihikwi umebaki kuwa kama alama kubwa ya historia ya kizazi cha mwanzoni cha jamii ya Wagogo aina ya Wanyambwa, historia ambayo inaelezea masuala mbalimbali ya mila na desturi zao, lakini pia mila ambazo zilikuwepo hapo awali kwa sasa hivi zimebadilika kwa kiasi kikubwa, zikimhusu mwanamama ambaye anafahamika kama Mzeru ama kwa Kiswahili akifahamika kama Zeruzeru ama albino kwa lugha ya Kiingereza, ambaye alitelekezwa na wazazi wake katika kipindi hicho kutokana na sababu mbalimbali na kusalia hapa kwa kipindi chote cha maisha yake mpaka umauti unamkuta na kuanzisha kizazi cha mwanzoni cha kabila ya aina ya Wanyambwa Wagogo. Mlima Chihikwi unapatikana katika kijiji cha Msanga. Wenyeji wa kijiji hiki wanasema kwa asili ya jina la Msanga ni kutokana na aina ya udongo unaopatikana katika eneo hili unaofahamika kama kichanga, yani mchanga mwingi, hivyo kwa Kigogo hufahamika kama Msanga. Wagogo wanaoishi katika kijiji cha Msanga ambao hufahamika kama Wagogo aina ya Wanyambwa, asili yao kizazi cha mwanzoni ilianzia katika mlima Chihikwi. Inasemekana kizazi hiki cha Wanyambwa kilianzia kwa mwanamke aliyefahamika kwa jina la Mzeru, yani Zeruzeru ama albino kwa lugha ya Kiingereza. Mwanamke huyo ambaye aliyetengwa na familia yake kutokana na imani potofu za jamii ya zama hizo na kuanza maisha yake mwenyewe ndani ya mlima huu mpaka alipokutana na msasi ambaye alikuwa ni mwindaji.
Lyetemero.
Ndio Temelo hapo ndo walipofikia hapo.
Yeah.
Ehe.
Hoyakejera
Ndipo akaonekana hapo
mpelembi kuku yetu muganga.
msasi mmoja, babu yao alikuwa anaitwa Mganga, alikuwa ni msasi.
Alikuwa kazi yake kuwinda wanyama, msasi nadhani mnajua.
Hono yaza akawatoa nhongolo kapiga nhongolo.
Alipokuja akamtega nani mnyama mmoja anaitwa kongoni, akawa amemnasa ile, akamuua.
Alo hono yayachehile,
Baada ya kuwa amemuua, akapumzika mahali fulani, akawa amepumzika hapo.
yaba yachehile. Munu yakawa yena nembwa yakwe.
Alikuwa na mbwa wake,
Yakaluka malenga.
akaona kiu ya maji,
Hodu ali malenga gaga nongwa hai.
akaanza kutafuta tafuta wapi nipate maji.
Yakawa yena nembwa.
Akawa na mbwa wake,
Imbwa ikatoloka.
mbwa akamtoroka.
Ikakuza inane madaba gage malenga.
Huyo mbwa alipomtoroka akazunguka huko, akaja na matope ya nani ya maji.
Hono yazane ne matope gage malenga.
Baada ya kuwa amemuona na matope tope ya maji,
Yakata tiatia.
akaanza kufuatilia ule unyayo wa mbwa.
Hono yabita akakwagana kisima.
Akafuatilia tu hadi akafika mahali ambapo kuna kisima cha maji.
Yapita kisima yakakwagana nompanda omunu.
Alipofika pale kwenye kisima kile, akakuta kuna unyayo wa mtu.
Hobi akalonga ati munu yalaba haina aidi libago libago monga kwa monga.
Akashangaa sana, akasema pori lote hili huyu mtu katoka wapi?
Yakanza mulondola.
Akaanza kumtafuta yule msasi, anamtafuta yule mwenye unyayo ule.
Yatya mpanda huyu atya mpanda ukawajilila.
Akafuatilia ule unyayo ukaenda ukapotea.
Wafika mumu ukawajilila.
Ukafika maeneo haya hapa ukapotea.
Izuwa lyaswa.
Jua limetua, akawaza nitalala wapi?
Aluna kona hai. Yakaki kwesa alumbite nkenjile mapango ge mabwe
Akafikiri sasa hapa niingie kwenye mapango ya mawe ili nilale.
kuko hodu yakayenjira pango ge mabwe.
Akaingia kwenye mapango ya mawe.
Hono yenjira yagona wera.
Alipokuwa mle ndani akalala mpaka asubuhi.
Yakulanga mudala ibu yakulanga mdala yo nzeru yakulabaniza mu mpango nzeru itagwa lyako.
Kulipokucha ameamka kumepambazuka. Kwenye yale mapango walipotazama akamuona mama mmoja anatokea humo kwenye hayo mapango. Ye alikuwa ni albino.
Sana na Msasi Mzeru walianzisha mahusiano yaliyosababisha kupatikana kwa kizazi cha Wagogo aina ya Wanyambwa na kusambaa kuelekea maeneo mbalimbali ndani na nje ya wilaya ya Chamwino. Hii ni sehemu ambayo Manzeru ama yule zeruzeru mwanamama aliyetelekezwa na wazazi wake alipoanza kuishi mwanzoni. Baada ya kutelekezwa na wazazi wake, na hili ndilo ambalo lilikuwa pango aliloishi mama huyo kabla ya kukutana na Msasi ambaye ni mwindaji. Naye Msasi baada ya kufika katika mlima huu Chihikwi alikaribishwa na kukaa katika pango hili, na sehemu hizi zikitenganishwa na mwamba mdogo. Baada ya hapo safari ya ndoa ikaanza na kuondoka katika eneo hili.
Ukulumba kati hina lumba.
Unakubali kukaa na huyu mama huku kwenye pori hili?
Nayuma
Akasema nimekubali.
nalumba.
Akasema nimekubali.
Hono yalumba.
Alipokubali,
Wakati alu mdala wako yalajile namuleka ikayo namuleka.
wale wazazi wakamuuliza ile msasi, muulize huyo mke wako ni wapi walipomwacha wazazi wake kwenye ile nyumba aliyokuwa anaishi.
Hodu yakawa yalonga yabalagila.
Basi yule msasi, yule mama akawa amekubali kuwaonyesha hiyo nyumba.
Hono yababonesya bati aluse chabauya.
Basi walipoiona ile nyumba wakasema sisi basi tumeiona nyumba, lakini sasa tunataka kwanza turudi tulikotoka.
Hodu balonga natono alu aha.
Wakasema sasa hapa
Hono chamuhamieni.
tunapotaka kuwahamisheni,
Chamuhamisiani kukaya sichomlecheni mwipango.
tunawapelekeni nyumbani, hamwezi mkaishi kwenye pango tena.
Wakawa hama wakategula hai kuko kumpango isi ayi bakabalindiriza.
Basi yule msasi akamshauri yule mwanamke Manzeru, wakakubaliana kuhama huku.
Bakalonga natono akuno lulya webago itunda gano mapango.
Wakasema sasa huku kuna mapoli, angalia mnakaa kwenye mapango, twendeni huko, akakubali kuondoka.
Bakawabita baikayo niwamuleka Mnzeru basogwe.
Wakaenda hapo kwenye nyumba rasmi ambayo wazazi wa Manzeru walimwacha hapo, wakaanza kuishi kwenye hiyo nyumba.
Pochatujila isi ayi ya mama Mnzeru yosi
Ehe, kwa hiyo chimbuko la nchi hii hapa ni huyu Manzeru. Manzeru aliyekuwa anaishi hapa. Wazazi wake walimwacha kwa ajili ya njaa, wakaenda kusikojulikana huko, wakamwacha maeneo haya hapa.
Baada ya kufunga ndoa na kuondoka katika mlima Chihikwi, safari ya kuanzisha familia ilianza na kupata watoto pamoja na wajukuu ambao walikuwa ni machifu wa maeneo mbalimbali.
Atukulu bakwe wawo baholoholo batemi babaha.
Anasema wajukuu wake ndo hao walianza kuishi hapo kijijini. Ehe, ndo akina Holoholo hao,
Bakina Kolongo abatemi.
akina Kolongo ndo akawa kusikia kuna mtemi alikuwa anaitwa Mtemi Kolongo, Chief Kolongo.
Chifu na chifu na sogo yawo yakaba chifu iyo holoholo.
Ndo hao walitokana na huyu bibi. Ndo akatokana na huyu bibi akaja kupatikana Chifu Kolongo, alitokana na uzazi wa huyu mama.
Namna hiyo nahitimisha Fahari ya Dodoma kwa siku hii ya leo. Bado simulizi hii ikiendelea kusonga zaidi na kukujuza kuhusiana na masuala mengi yanayohusu Wagogo aina ya Wanyambwa, miongoni mwa vizazi vya mwanzoni, kizazi ambacho kilipatikana katika mlima Chihikwi ndani ya kijiji cha Msanga, wilaya ya Chamwino, mkoani Dodoma.